Ya kuwa chama cha UDA kimekita mizizi katika eneo hilo, wakisema kuwa muungano wa Azimio una uwezo wa kushinda chama cha UDA. Shalin Mwende na maelezo zaidi.
Huku ikisalia takriban miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, siasa za Azimio zinazidi kushika kasi, viongozi kutoka kaunti ya Nandi wakipeperusha bendera ya Azimio la Umoja One Kenya, wakiapa kupata asilimia 40 za kura kutoka eneo la Nandi.
Now that the Azimio manifesto is out, we've seen a number of issues that touches on Nandi County and other Rift Valley counties, and we are confident that if this 10-point agenda is taken to the grassroots level, our people will vote for Raila, and by 9th of August, the fifth will be Raila Amolo Odinga.
The people who are there are not stupid. People will choose where they want to be. What we ourselves have to do is to convince them that we have the right agenda for them.
Wakiongozwa na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos na aliyekuwa waziri Sally Kosgei, viongozi hao wamesisitiza kuwa muungano wa Azimio One Kenya una uwezo wa kuishinda chama cha UDA katika eneo hilo.
Somebody has said that this is a UDA stronghold. As much as you can call it UDA stronghold, but our agenda is to ensure that we reach to each and every part of this region to sell Baba's agenda and ensure that Baba gets enough votes for him to win in the ninth elections.
We are very excited, especially as women, with a new dawn for the Kenyan woman to have a deputy president. I think that is going to give us a lot of votes.
Licha ya viongozi hao kuweka imani yao kwenye tume ya IEBC, Alex Tolgos amesema kuwa wataweka mikakati yao kando na ile ya IEBC ili kuhakikisha kuwa wanaibuka washindi ifikapo Agosti 9.
It's not just enough to trust in IEBC, but also as Azimio supporters and candidates, we must also ensure that we have enough agents on the ground to ensure that our votes are protected.
Shalin Mwende, Look Up TV.
Na mtazamaji, tukiwachana na siasa na kuvuka kwenye kaunti ya Kilifi.